Mimi mnajua ni mtoto wenu, jina yangu ni Ole Kasi, si ndio? Ole Kasi kwa sababu Wakikuyu ulimi wao ni mzito, wanasema Rigathi, lakini Wamasai kwa sababu ulimi yao ni nyepesi wanasema Ole Kasi. Ole Kasi yako nyumbani, yako nyumbani. Ole Kasi apewe asipewe? Aangaliwe asiangaliwe? Ainuliwe asiinuliwe? Mimi naomba watu ya Kajiado wanipatie nafasi nikuwe rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya, nirejeshe heshima ya watu ya Kajiado. Na mimi nataka niambie wale wajui, hii Kajiado ni DCP zone. Sisi tutachukua kiti ya gavana ambaye tumekubaliana, seneta huyu Lenku Ole Seki akuwe gavana wa Kajiado, kwa sababu mimi ninamtetea Seki na ninampigia debe kwa sababu hawezi uza watu ya Kajiado. Huyu Seki alipewa 30 million na Kasongo anifukuze ofisi, akamwambia hataki pesa. Kama anaweza kataa milioni 30 akipewa mali ya Kajiado, anaweza iba? Ndio mimi nampenda huyu Seki kwa sababu ako na msimamo kabisa, anasimama na watu wake na anapenda haki. Na mimi nimeongea na wafuasi wangu hapa Kajiado na ni wengi, na nimesema mtu yote anapenda Riggy G, anaamini uongozi wake, aamuke mapema asubuhi na mapema, ampigie kura Ole Seki akuwe gavana wa Kajiado. Nilisema siku alikuja kwangu, huyu Katoa kajaribu kugeuza, nikasema lazima gavana akuwe wa DCP, ndio pia apange watu wangu, na watu wangu si watu ya Nyeri. Hiyo ni ujinga na ni utoto. Mimi niko na watu wangu hapa Kajiado, niko hapa na mama watano wamesimama women rep. Yule atakalia kiti ni moja, hao wanne si lazima Riggy G wapange. Na ndio namwambia Seki, ukiwa gavana wa Kajiado na utakuwa, hii timu yangu yote ya Wamaa na wengine ambayo wamesimama na DCP, wale hawatafaulu uwapange katika serikali ya county, ndio pia wasukume maendeleo. Na tutapanga watu kila county, na hakuna mtu atatoka Kiambu kuja Kajiado, kuna mtu ya Kajiado ataenda Nyeri. Kila mtu atapangwa na gavana kwao nyumbani, na wengine nitawapanga katika national government. Huyu kijana yenu huyu David Ole Pasina, umesikia ile Kiingereza anaporomosha hapa, anaelewa maneno. Huyu kijana mkinisaidia, munipe support, nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, huyu Ole Pasina atakuwa mtu mkubwa katika serikali ya Rigathi Gachagua. Hata tu ile imenichanganya kidogo, sijui nitafanya nini, ni ile dada yake ameongea Kizungu hapo, hata nikafurahi. Lakini sasa itakuwa ngumu kupanga watu wawili kwa familia moja. Sasa sijui hiyo msichana yako wapi? Hiyo msichana very nice girl, ameongea hapa with a lot of poetry. I was very impressed by that young girl. Mimi niambie watu ya Kajiado, Riggy G atapanga hii Kajiado. We'll work together to develop Kajiado. Hii Kajiado imebaki nyuma. It cannot be that Kajiado is marginalized for 62 years. This must come to an end. Na nyinyi watu ya Kajiado ndio mtajiokoa. Munisaidie viti yote 25 ya MCA mupatie DCP. Viti.